Tumejikuta jengo limeshika moto linachomeka na mazima moto iko, tuambie endeni mrudi kesho. Utawaambiaje? Tusaidieni.
Saa hii.
Pasua hii ukuta tutajenga, si ndio? Bomoeni tutajenga, toeni mabati tutajenga, si ndio? Kwa sababu kila mtu anahitaji usalama. Hivyo ndivyo ilivyo wakati ambapo tuna kikao kama hiki. Ni kikao cha hii ni kikao kile tunaitanga cha dharura. Hii ni kikao cha dharura. Ni kama wakati huo sasa tumeangukiwa na jengo. Unasikia excavator imekuja inainua mawe. Kuna uwezo wa wainue mawe kesho, si ndio? Hata utasema wainue haraka waitoe, si ndio? Juu hiyo ni hatari. Hivyo ndivyo tulivyo kwa sasa. Tuna nafasi nzuri ya kuchukua uamuzi wetu. Kwa hivyo nitamkaribisha dakika 5 Edward, Pastor Edward pia atuongeleshe kama mshauri ama mtu pia aliyekuwa kwa uraibu. Dakika 5 na najua tutapata kubarikiwa. Karibu Pastor.
Bwana asifiwe. Tumeambiwa hapa tuko kanisani. Ni vizuri kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Nimesikia kwa majina naitwa Pastor Edward. Mimi ni pastor na Mungu amenikuwa mwema katika maisha yangu.
Amen.
Lakini leo kwa sababu tumepatiwa sasa line up ya mambo iko hapa, sitaongea sana, lakini mniruhusu tu kidogo kidogo, si sana nikuwe mkali. Wacha nikuwe mkali kweli, kwa sababu tunasikia kwamba wakati uko na punda, punda usibembeleze kwa mteremko, ikifika kwa mlima utabeba hiyo punda. So sometimes punda unaionyesha njia vizuri vile inafaa kwenda. So ni vizuri tukae tukijua ya kwamba mambo yale ambayo tumeandaliwa leo ni ya faida kwenu, sio kwa faida kwetu. Bwana apewe sifa. Ingawa bado ni faida kwetu, kwa sababu unapokuwa na kijana, unapokuwa na msichana ambaye anakaa na kanuni, inakuwa bado ni faida. Lakini ukweli ni kwamba inafaa tuambiane ukweli, na unapojua ukweli, when you know the truth, then the truth shall set you free. Bwana apewe sifa. Lazima ujue ukweli. Usipojua ukweli, nikikwambia hapa kuna shimo na wewe uingie kwa hiyo shimo, bora mimi nilikuwa nimekwambia ukweli. So ni vizuri tuambiane ukweli leo na tuambiane ya kwamba ukipita hii njia mambo itakuwa namna hii. Katika maisha nimepatiwa dakika 5. Wacha tu concentrate tafadhali, wacha tu concentrate. Leo tumesema tukiwa wakali. Katika maisha kuna kitu inaitwa trajectory. Trajectory. Unalenga wapi? Sasa hivi ukipanda gari hapa, gari inaenda pande hii, hakuna vile utajipata town, umepanda gari ya Wangige. Kwa hivyo wewe jiulize, saa hizi vile niko, saa hizi vile niko naelekea wapi? Hii ni swali wewe mwenyewe unajiuliza. Zile tabia ambazo niko nazo zinanielekeza wapi? Watu wale ambao natembea nao wanaelekea wapi? Na sasa hiyo itakuonyesha baada ya mwezi miwili mitatu utakuwa wapi. Hii si ya kuambiwa na mtu, wewe mwenyewe unajua zile tabia ambazo niko nazo zitakuwa aje baadaye. Kama sasa leo tumekuja hapa kupeana success stories, stories za vile mimi nimefanya, vile ambayo mimi nimetembea. Na ni vibaya sana, ni vibaya sana mko na ndugu yako hapo anasema ya kwamba nilikuwa nakaa hivi, sasa nimebadilika, na wewe uko pale pale. Unajua it is bad, hata wewe mwenyewe ukisikia vizuri. Huyu jamaa mlikuwa na yeye kutoka labda class 1, na yeye anaenda pande hii na unarudi pande hii. Kwa hivyo ndio nasema tuambiane ukweli. Sana sana ujiulize, tell yourself, ujiulize maswali. Nasikia kwa ukisema huko kwetu unajiita mkutano. Wewe ndio treasurer, wewe ndio chairman, na wewe ndio secretary. Unajiuliza maswali, ikiendelea hivi Disemba hiyo ingine itakuwaje? Itakuwa haya. Ask yourself that question. Ukijaribu kujiangalia trajectory yako, mahali unalenga, unaelekea wapi? Jiulize wewe mwenyewe, sitakuuliza. Disemba ingine nitakuwa nakaa. Sasa leo hapa kuna mtu ambaye last year tulikuwa na yeye, leo anasimama aseme tangu siku ile nimebadilika. Wewe uko pale pale. Ask yourself that question. Jiulize tu na utajipatia mpaka answer. Hapo ndio tunasema wewe ndio mwalimu na wewe ndio bado unajimakia.
Nĩgetha ndũgakĩigue tu gũtigira kwa kwĩmakĩra mpaka zile ambavyo unajua bado unaanguka mtihani kwa sababu kufanya hesabu. Sasa maisha mahali iko ufanye hesabu yako. Wewe mathabu wako niko na shilingi 200, hii 200 nitaitumia na nini? Nikakiatu nitanunua ama nitatoa. Nimesema leo nikwambia ukweli. Wewe jiulize. Jiulize. Kama jana ulikuwa na 500 na hiyo ndio maisha ile ambayo tuko nayo. Unatoka mahali unatoka na 500. Asubuhi ukiamka au huna kitu. Unaishi hivyo mpaka lini? Na si ni pesa hauna, pesa ulikuwa nayo. Hapa mimi sioni mtu mjinga hapa. Sioni mtu mjinga. Naona sisi wote tuko na akili, tuko na masikio mawili, macho mawili. Lakini ile maisha tunaishi kama viwete. Ikaraokuta sio je. Kazi ni kuomba na uko na uwezo kwa sababu hutaki kutumia akili na ni kitu unaona na macho. Kuna vitu ya macho, kuna vitu ya kuambiwa, kuna wengine hapa ni ya masomo. Hii hata si ya masomo, ni ya kuona. Bwana apewe sifa. Ama nani yaone hapa? Wewe huoni mahali ipo. Huoni kama kuna shida. Ndio nasema mtu ajiite kama mkutano, ujiulize maswali yale magumu. Uko ndere kari, unaiteko litatokea wapi? Oh. Na kurani na angalia. Na siku hizi ile mambo uko nayo haichagui kama wewe ni mzee, haichagui kama wewe ni msichana, itakufanyia hapa tu. Ukisema ni mchezo tu. Na sisi tunakuja mazishi. Kwa hiyo ni ukweli. Na shida kama tu na kulika shida kile. That is the truth of the matter. Usipobadilika saa hii. Saa hizi mahali tuko, you will learn, utasoma, lakini kuna njia mbili za kusoma. Utasoma kwa kujipendea au utafundishwa, lakini kusoma utasoma. That is the truth. Hivyo ndio iko. Kusoma utasoma. Unataka kusomea jela utasoma. Unataka kusomea hiyo, lakini kusoma utasoma. Kwa hivyo kaa ukijiuliza maswali, uanze kutembea kwenye njia inayofaa. And it is never too late. Hujachelewa. Hata kuna kijana nilikuwa naambia hapa leo. Ni kama tuko na pastor. Wengi wetu hapa tuko na chance ya kubadilika, hata ya kurudi shule. Sasa mimi nikibadilika saa hii hata mjengo siwezi enda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ujue kila siku unazidi kuwa kama mzee. Usione kama wewe ni kijana, unazidi kuwa kama mzee. Iko wakati unafika hata ukiambia msichana haona kuangalia hivi. Anza kubadilika saa hii wakati kuna wakati. Sitaongea sana, wacha nipatie Pastor Frank azidi kwetu. Lakini tujiite kwa mkutano. Bwana apewe sifa.
Amen. Tupige Yesu makofi. Nataka kuuliza, unajua tunaweza wapatia maneno mengi mseme mlituzungumzia, Pastor Edward amezungumza, si ndio? Na wengi tunamjua, si ndio? Haya, ni kitu gani umesoma kutoka kwa Pastor Edward? Ni kitu gani umesoma? Kitu moja kabla nichague. Sasa nichague Benso. Umesoma nini kutoka kwa Pastor Edward?
Habari zenu. Nisoma vitu kadhaa kwa
Simama, simama.
soma moja amesema trajectory, yaani penye naelekea hiyo.
Na unajua ni msomi, ambia watu interjectory ni nini? Unajua unaweza sema interjectory watu wasikie. Sema trajectory ni nini?
Mimi nimesoma trajectory. Trajectory amenifunza design ya penye niko na penye nataka kuwa, yani hiyo aim. Naweza sema hivyo.
Huyu msomi akosagi. Na by the way huyu unamuona ako na degree huyo unaona huyu ako na degree. Not jokes. Si ya kitu, si ya kujitengenezea, ya kusoma shule. Ndenda kuonie ni kuonyeshe vile uraibu unaweza kufanya. Uraibu unaweza kukumaliza. Si ndio? Haya, mwingine. Wacha tusikie Tony. Tony umesoma nini Tony? Ongelesha watu. Akaa unaweza kaa.
Habari.
Ila microphone bado.
Mimi nasoma yani ujiulize, yaani unaelekea wapi?
Na by the way Tony ana ushuhuda. Tutausikia baadaye. Tony huyu, Tony huyu, Tony ana ushuhuda, atatushuhudia baadaye wale hawajasikia. Si ndio? Haya. Mimi ningesema hivi, chochote unachokisikia ambacho ni kizuri, hakuna tunaambiwa hakuna zawadi ingine mzuri unaweza patia mtu Krismasi hii kama huyo mtu kumaliza Krismasi hii akiwa sawa.
Si ndio? Tuliambiwa kuna watu wamenunua magari saa hii waende nao nyumbani, si kwa sababu eti wanataka safari iwe fupi, waende wakatishie watu shago. Si ndio? Kuna mtu atanunua chakula, si kana kwamba ana na mawazo hawa watu waende wakakula ushago, ni angojelee aingie huko saa 6 wakati kuna jua, hiyo gari ifunguliwe kuti, watu wakiona, si ndio? Kuna mtu amebeba mizinga hapa, mizinga, si tunajua, si ya mizinga ya bunduki, ile mizinga makato ya pombe, aende akasikie watu nao kuharibu watu nyumbani, si ndio? Kuna siku ambao tulipewa ushuhuda na brother Jimmy. Jimmy alitupatia ushuhuda akatuambia alikuwa anakuja kutoka kwao hapo hapa chini, na kufika hapo nje akakuta kuna promotion ya senator inakuambia buy one get one free, na utapewa t-shirt na reflector. Na siku hiyo ilikuwa Tuesday. Huyu Jimmy, si wa kitu, Jimmy Obama, simama Jimmy huyu. Na ajabu, ulikuwa na pesa, alikuwa na pesa. Kwa hivyo akasema mimi na watu wanajua Jimmy ati ni Jimmy warega joy ya buy one get one free na t-shirt na reflector, na akakuja mkutano hapa. So hiyo ni ushindi, hiyo ni ushindi ama si ushindi? Ni ushindi ikarage. Kwa hivyo chochote tunachokizungumza hapa hatuzungumzaki ya waste time. Tunakupatia hiyo hekima, maana kama angekuwa amekuja na amesikia mawaidha hapa, labda angesema hii siwezi hilo ndio kitu ukiona, si ndio? Lakini Mungu alimsaidia na akashinda. Kwa hivyo tunataka tusikie, kuna wale wageni takaribisha na kuna wale pastor atakuja kukaribisha, si ndio? Kwa hivyo mtaniruhusu nikaribishe our mom dakika 5 pia atuzungumzie. Yeye ni counselor, yeye ana watu ambao wamekuwa katika uraibu, atuzungumzie, tusikie. Yeye ana watoto ambao wana isingelikuwa ni kana kwamba ni Mungu tu ameingilia kati, ana ushuhuda, si ndio? Kwa hivyo tutakaribisha mama yetu Grace.
Nataka kukaribia hawa marafiki wangu, nijue kama wananikumbuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Aha, let me see. Nani wananikumbuka hapa? Let me see. Yes, Gathoni, remind me your name. Huh? Benson. Ah, yeah. I'm very happy for you. I'm very happy for you. And thank you, Pastor, for inviting me for this day, which is a celebration of success. It is a celebration of success, yes, because I know we have worked together since this church was in another place across the road, and that's when I started attending to these people, people I really love. Napenda sana kwa sababu nikiona mmebadilika. Kuna wale tulianza nao huko na siku hizi Pastor Frank ananiambia wamerudi kufanya kazi yao za kawaida kwa sababu walikata tamaa ama walidecide, they make a decision of change, kwa sababu tukianza hii kazi yetu ya kukusaidia tunasema the one is changing, changing your behavior. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna zile tabia tunakuwa nazo, halafu tunaona unless to change, unless tufikirie vile tutabadilika, tutaendelea kuishi yale maisha ambaye haikuangi na faida. Haikuangi na nini?
Faida.
Na nani anataka kuishi maisha kama hayo? Kunaye? Hakuna mtu anataka ati jana nilifanya, leo nifanye, kesho nifanye, alafu hakuna faida napata. Tunataka tubadilike ndio tupate faida. Kwa majina ni Grace Munene, mimi ni counselor, na mambo ya counselor nilienda kusoma nikiwa mzee tu hivi, kwa sababu niliona kwetu nilikuwa na brothers wawili ambayo waliingilia pombe sana mpaka wakatuacha, kwa sababu walikunywa mpaka maini ikachomeka, ikawa sasa maini yao haiwezi fanya kazi tena mpaka tukawazika. Na kutoka hapo nikaona ni vizuri na mimi nijaribu kusaidia watu wengine, including my own son. I have a son right now who is also in it, na kuna wakati inanifanya hata nikose kulala nikimfikiria, lakini nikafika mahali nikasema, kama mama, kazi yangu nimefanya na mtu ni mzima, na kama wewe ni mzima, unless wewe mwenyewe ufikirie vile utabadilika, mimi hata nikupende namna gani nikiwa mamako, nitashindwa kukusaidia. Bwana asifiwe. Vile nasema ni kwamba tukiwa watu wazima ni vizuri tujue what is good for us and what is not good. Bwana asifiwe. We are talking about change, change of behavior. And the Bible is also telling us, kwa Kizungu, we should not be conformed to the patterns of the world. Kwa sababu tutajipata kwa hii dunia ndio, na tuone vile watu wengine wanafanya na tutamani kufanya vile wanafanya, lakini kama haikusaidii, kuna maana ya kuendelea kuifanya kweli? Hakuna. Kwa hivyo ni vizuri hata tukicelebrate success, tukicelebrate the end of the year, ni vizuri tufikirie faida. Tufikirie nini? Faida. Tuseme kama ni mtu ako na ng'ombe anakamua, alafu akiuza maziwa anapitia mahali, hiyo pesa ya maziwa anaenda anakunywa, alafu mwili wake unakaa kama kitu gani? Iwe vizuri hapo, kuna faida? Hakuna faida. Atakuwa na maziwa ndio, lakini hiyo maziwa yake haitamsaidia kama hatafikiria mambo ya faida. Bwana asifiwe. Amen. Nafikiri Pastor Frank nitaachia hapo, alafu tutaendelea kusoma. Asante.
Tumpigie mama yetu makofi. Sijui kama mnasikia mtu aliye na uchungu. Yetu ya kuigwa anaongea na uchungu, ana mtu kwao, na zaidi ya yote ana watoto, mtoto kijana ambaye ako katika uraibu. Huyo mtu anakuzungumzia na uzito sana. So nia yetu ya kuwaleta hapa ni kwa sababu tungetaka usikie na huyo anakuja, unaona hata katika umri wake na anatoka mbali sana. Kutoka mbali sana kule Kinoo. There is some time alikuwa anakuja hapa apate nafasi ya kuzungumzia. Imagine hatumlipii mafuta, mwingine anakuja na gari hatulipii mafuta, wakati anakuja na fare hakupata. Sisi tunampatia, anakuja na fare yake ili akuzungumzie. Hivyo ndivyo ulivyo na dhamana ile time unapoingia katika huu mkutano. Michael, tunakupenda kiasi hiyo. Yaani mtu naweza toka hapa niende nikukute mahali kwa gharama yangu, kwa sababu ningependa siku nyingine nifurahi nikikuona umesimama, si ndio? Huyu my brother ni mwalimu ama sio huyu? Kuja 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 tusalamia watu. Unajua unaweza sikia hii program yetu ni watu wanakujanga uka uko mara hivi uka. Na last time hakuwa hivi. Oh, ni sababu. Huyu hakuwa hivi. Huyu ni mwalimu, mwalimu kabisa. Na uambie si wa ECD, ni wa wapi?
Mwega. Sasa nikiwa mwalimu ya kitabu najua sana kuongea
Sana.
sijazoea, lakini naweza sema asanti kwa hii programu yenu. Pia mimi nikiwa mwalimu pia inanisaidia, na pia ningeomba pia wamefika hapa, Tusikize, unaweza saidika. Na asante pia kwa pale iko wenye wametushughulikia.
Amen.
So asanteni.
Asante.
Asante sana.
Mpigie makofi. So tunapozungumza hii bado tunaizungumza na uzito. Na Michael ni mzuri sana kwa sababu alipoonja kile nisikia hapa, yeye huwa anaambia marafiki zake wakuje. Unasikia uzuri wa mahali unaenda, unaambia ukienda unazungumza uzuri wa hapo, mtu atakufuata. Si ndio? Na ukaniambia hiyo lazima tutakuja, na tunashukuru Mungu amekuleta. Bwana asifiwe. Leo tunataka vimu ya mkutano wetu ilikuwa ni kushare pia success stories. Amen. Success stories. I'm also a product of success story. Mimi nilianza kutumia mihadarati katika heroin na cocaine at the age of 17. Si ndio? Na sikuambie uanze at the age of 14 ama ati uwe bingwa, hapana. Nilianza katika hiyo age. Na drugs zikaniintroduce kwa crime. Tunajua zinapelekananga. Drugs na munde zinapelekananga. Ukikosa unajua kile utakufanya. Ukiona kabuku hata kanakuanga ni asset, si ndio? Njumu yako inakuanga asset. Karongi hivyo. Kila kitu yako inakuanga ni ya kuwekelea, si ndio? Haya, ikaniingiza kwa crime. So hata mimi ni success story. Sitaki kuanza story yangu sasa, haitaisha. Si ndio? Wengi najua tumeshare hapa, nikiwaangalia tumeshare story yangu mnaijua. Sitaendelea. Leo hata tusikie hadithi, tumekiendelea kungojea wengine ambao watatuletea. Kuna wazazi watakuja hapa washuhudie, uone umuhimu wa kuwa katika makao haya, si ndio? Tuite my brother hapa. Huyu brother alikuwa anakuja programu yetu tukiwa kule juu.
Amen.
Yeye atashuhudia faida ya mahali amefika. Yes, karibu.
Asante sana. Habari zenu? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mike Karongo. Nimetoka Gekoni, huko nilikuwa naishi, lakini mamangu ametoka hapo karibu na hospitali kwa wetagwo kwa Wamilio kuliko muciĩ. I'm a heroin recovering addict. Nimetumia heroin for 6 years. Na ilikuwa imeniharibia maisha kabisa juu nilikuwa nimesoma, nilikuwa nimepelekwa shule na wazazi wangu, nikasoma vizuri, nikamaliza. Nikaanza kazi, nikajiwekea kazi yangu, nilikuwa napika chapati, nilikuwa bado naimba, msanii. But I got introduced to heroin by my friend. Nikakuwa addict and kuanzia hapo maisha yangu ikaanza kwenda downhill. Kaanza kukosana na wazazi wangu, kaanza kujiibia mimi mwenyewe, kuuza vitu za nyumba, mpaka unabaki huna kitu. Ukitoka hapo hivyo mtu graduate, unaanza kuibia your friends and family. Nilikuwa naibia my mom kuku, alikuwa na ya kuku, naenda namwibia nauza, ndio nipate tu ile ya kutoa rosto. But I got introduced to a program ya VCT na bado nikaintroduciwa na Pastor Macharia. It's been a journey, it's been a very challenging journey. Juu where I was, place nilikuwa nimefika mwisho to a point that I was contemplating suicide, because when you get into drugs, unaanza mtu ukosa juu hutaki kufanya kazi, hutaki kuchoka, but you still have to, lazima utoe hiyo rosto, so unaanza kuiba, na ukikosa, wenye wamepitia heroin addiction wanaweza kuambia huwezi kaa na hizo rosto for long.
Na hata ukiitumia it only takes 4 hours inatoka kwa mwili, so you have to recharge. So you have to find every way that you can utafute pesa, na hiyo ndio it leads to crime, unaanza kuiba. I have my friends wenye tulikuwa nao deni, wengine walipigwa mob justice, wengine wamekufa, wengine wakaachwa na scars, but ni mimi hapa hivi nimesimama hapa after all that. Nilienda Karuri Hospital, nilikuwa naendaga rehab. I got introduced to methadone. It's called harm reduction. Naweza sema it's a medical process yenye unaendaga kila siku unapatiwa methadone by doctor, anakuambia ile kiasi yenye unafaa kutumia polepole. It's a long process yenye inahitaji you must be dedicated. Lazima kwanza you make a decision yourself to change. Inaanzanga na wewe, usitegee mtu huko nje ati atakuja kusaidie. And it's not an overnight process, it's a process. Juu I've been going through that program for around 4 years now, and imenisaidia, I've changed. Niliweza kurudi shule nikasoma. Mungu akanisaidia nikapata kazi.
Amen.
Nafanyanga mimi ni mtu wa machakula, ile kazi yenye nilikuwa nafanya ya kupika chapati. Mungu akanisaidia nikaenda shule, nikaenda attachment, nikaenda Episha Hospital, huko ndiko nilienda attachment.
Amen.
Naye Mungu akanisaidia, wakanichukua wakaniandika kazi, and that's how it's going. Hata saa hii nimetoka kazi, nafanyanga night shift, sijalala hata.
Amen.
So mkiniona nikisinzia hapa msinichukulie vibaya, sidhani nimeboeka.
Amen.
Nimekuwa usiku mzima. I'm still going tonight, but I had to come to this place and this celebration because it's a celebration.
Amen. Amen.
There's no way ningemiss because Pastor Macharia is a great friend of my parents.
Amen.
Ni yeye aliwasaidia, alisaidia my dad akapata chance, aka fly out, anaishingi in the US together with my mom, and we are still hoping for the best.
Amen. Amen.
So kile nilikuwa nataka kuambia, hata ukiwa in drugs usifikirie ndio mwisho, kwa sababu we all think that is the end, kwa sababu we don't, utaonange future, unaonanga place uko saa hiyo, nafikiria hapo ndipo utakaa, but with the strength of God and God's grace anawezanga kubadilisha mtu, na lazima you must keep the faith and you must be dedicated to yourself.
Amen.
Lazima uamue ndani yako kuchange, and the change will come. Back in 2019, kabla niingie the program, the methadone program, I had no wife. Sikuwa na kitu kwa nyumba, nilikuwa nalala chini. Sikuwa naona hope, hata nilikuwa najiuliza at that time, will I ever have a family? Sikuwa na hope kabisa kabisa, but after kuingia the program, I was able to turn my life around pole pole tu, inakuja pole pole, usiwahi taka kitu ya haraka, kwa sababu hiyo ndio inakujanga you give up, kwa sababu results, good results, good, wanasemanga good things take time.
Amen.
And pole pole tu hivyo nikakuja, Mungu akanibariki na wife who has been very supportive.
Baadaye Mungu akanisaidia, akanibariki na watoto wawili. Sahii I have two girls who look up to me, and kwetu I'm the first born.
Amen. Mm.
So wenye wamenifuata, they always look up to me.
Yes.
Now when I was in drugs, when I was stealing from my mom, stealing from them actually. Juu ungepata kiatu hapo nje, unachukua, unaenda unauza. And because they value you and they love you, you disappoint them a lot, unaharibu the relationship with your family, and hivyo ndivyo mtu anaonanga ni kama ameachwa, kama you've been abandoned. Lakini it takes the determination yenye uko nao, the wish to turn your life around. Hiyo ndio, that is the remedy. Ukiwa na hiyo intention ya ku change your life and you have faith in God, Mungu atakusaidia na utakuja ku change. Right now, I still have goals. Bado I'm not perfect. I still have my own setbacks. Lakini that doesn't mean that place niko ndipo nitakaa. Kama venye pastor amesema hapa, the trajectory matters.
Mm.
Place uko si ati ndio utakaa all your life. You just make a goal and the determination is going to drive you to where you want to be. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tumpigie makofi. Sisi labda nasemanga ni stori za kujipangia, si ndio?
Mm.
Huyu brother hapo anatoshana ili akija programu yetu.
Hapana.
Alikuwa hata sijui kama alikuwa huko anatoshana, si ndio? So alikuwa mwembamba sana.
Mm.
Baadaye hata sikuwa namkumbuka.
Mm.
Bas.
Mm.
Hii picha sijui kama Jose ungeweza kuiweka kwa nini tuione.
Mhm.
Hii picha mnamuona?
Mhm.
Sasa huyu na huyu si watu wawili.
Mm.
Kwa hivyo wewe sio wewe tunaona. Sio ni wewe tunaona.
Amen.
Kwa hivyo kuna huyu Tony, hakuanga hivi. Tony alikuwa kama baba.
Mm.
Alikuwa alikuwa na madudu hapa. So tunataka tusikie Tony kidogo, si ndio?
Amen.
Tony kuja. Dakika 5 pia atupatie, si ndio? Nitumie dakika 5 tu.
Amen. Mm.
Utuambie what happened. Ndio huyu Tony. Huyu Tony sasa, nani ajui Tony hapa? Nani ajui Tony?
Mhm.
Tony. Ambia watu vile Mungu anafanyanga.
Hello, habari zenu.
Nzuri.
Mimi naitwa Tony na nimeokoka.
Amen. Amen.
Mimi naweza taka kuambia mimi venye niko saa hizi, unaona mpaka nasimama peke yangu. Mungu ni mwema, mimi venye nimeipitia.
Mm.
Yaani I was an ICU 3 months.
Mm.
Sasa hizi mimi natembea.
Mm.
Na nilikuwa na bosi, sitawahi tembea na sitaiongea. But ni pikipiki ilinifanya hivi juu niligongana na basi. Na saizi ati wale watu wenye walikuwa wanasema nimekufa, juu nilikuwa nasema nimekufa. Ati saizi ati naongea na wao, wananiona, wanasikia vibaya.
Amen.
Nasema Mungu ni mwema. Naweza waambia yani crime does not pay.
Mm.
Juu nilikuwa nakunywa pombe, yaani natumia kile bibi yangu anatumia kila kitu. But saizi mimi ndio natembea hivi na nafurahia sana kusema, na hii program imesaidia wasee wengi kama brother zangu wamesaidika, walikuwa wameenda rehab wote.
Amen.
Mimi naweza ambia Pastor Maina asante na Pastor Macharia na wale wote wenye wanaamini hii program, niseme na Mungu nawapenda sana kwa.
Mm. Amen. Amen.
Tupigeni Tony makofi. Tony alitoka Ruaka wakiwa wamekunywa, wakiwa wamepigana vijana wanne na duli pikipiki.
Mm.
So hivyo unaona ana mpaka operation ya kichwa. Alikaa in a coma for 3 months, ndio miezi 3 ikiwa haongei hata ajui yako wapi.
Mm.
Yeye alikuwa anafikiria amekufa. Walikanyagwa na gari hapa Nishati wakiwa na pikipiki, lakini Mungu akampatia nafasi nyingine na yeye akaamua. Unajua, naambianga watu hivi, wacha Mungu asikupate in a hard way.
Mm.
Mungu asikupate in a hard way. Usifikirie hata mimi ati singependa kutumikia Mungu nikiwa na miguu mbili. Oh, I don't regret. Hii ni mazao ya addiction. Hata addiction inaingiza kwa crime. Crime kwenda kubeba. Unajua ukienda kuiba tao, kuna kitu kwa tunaambia brother mwingine pale tulikuwa na Edward. Polisi hawatachoka na wewe kwa sababu wameandikiwa hiyo kazi.
Mm.
So wewe kuchoka. So wewe ambao unang'ang'ana na polisi unafaa kuchoka. Chukua hata akitoka utaletwa mwingine. Na ameandikiwa hiyo kazi, na hiyo ndio kiapo ile na kulala. Nitailinda katiba ya nchi hii. Kwa hali kwa damu yangu, yaani kwamba una saini na damu yake.
Mali.
Mimi amenitoa usiku. Tukiwa hapa, polisi wamekuja, walikuwa hapa, around hapa. Hata pia wamebeba mtu hapa. Wamebeba watu hapa, walikuwa polisi zaidi ya mimi. Nikauliza hivi, hawa polisi juzi walikuwa hapa, jana walikuwa, na ndio hata jioni ukicheza watakuja kwa sababu hiyo ndio kazi wameandikiwa. Hawa hawachoki, huyu polisi hachoki kukuweka pale.
Mm. Mm.
By the way, hiyo nyumba ile haikujengwa ati ya kuonekana, ni ya kuwekwa mtu.
Mm. Mm.
Kuna pesa, kuna unga iko mahali. Mpaka watu wanaulizaga, polisi wanaulizaga, hii unga itakuwa lini?
Mm.
Mimi nimekaa jela na kuambia ukweli, mimi nimekaa jela hata si moja. Unasikia polisi wa prison wakituambia kana kwamba unga ni mingi, unga ni mingi.
Mm. Sana. Na maharagwe.
Mchele iko ya kutosha na maharagwe ni mingi. Hata mingi imejaa kwa store. Lakini ushaikula huko ukashiba. Nani ashaikula jela akashiba? Hakuna. So hiyo anamaanisha ana kitu ya kukuweka uhai kwa sababu ya kazi yake. So wewe ndio utachoka na kile unachokifanya ili uepukane na uhalifu. Ukiepukana na uhalifu, wacha nikwambie tena utakuwa unaendelea mbali.
Mm.
Si ndio? Kwa sababu hata wakati huo wanachagua watu, kwa nini wanachagua watu fulani na watu wanatembea barabarani? Unajua, ukitoka hapa na unauzanga sigara na unavutanga sigara, mimi nilijikuta hivyo. Hata uende mahali kama Marsabit, unajikuta kana kwamba yule mtu kaenda kuomba kibiriti ni mtu wa sigara.
Mm.
Sijui hujaiomba mtu akasema, mimi ni pastor. Unakutana huyu umeenda kuomba Lawrence, unaweza kusaidia na nani? Anakupatia nani? Kwa hiyo anakuonyesha anatumia, maroho huwa inaoananga.
Mm.
Spirit zinaita maji. Unatoka hapo unapata hata ukienda mahali unauza kiduku, hata kama ni wapi, unajikuta unajua. Uko sawa?
Mm.
So tujue kana kwamba kile tunachofundishwa hapa ni cha manufaa yetu na uzao wetu na watu wetu na amani yetu. Kuna kijana atakuja hapa, John aliokokea hapa. John alikuwa tunajua John Day. John Day kuna siku nafikiri ni Jumapili zimepita mbili, alisindikishwa hapa na familia ya watu 15 kwao. Familia ikamsindikisha church. 15 members of the family. Kumaanisha hiyo jamii yote wakati John alikuwa anasumbua, ilikuwa inasumbuka. Ilikuwa inasumbuka. Sio tunashukuru Mungu kwa sababu unapokuja ndio unagundua aya. Kwa hivyo kuna watu walikuwa na safari nyuma yangu. Tumeona our brother hapa. Kiatu ikiwa pale ile either ni ya sister yako, either ni ya nani, ni asset ya kwenda, ni kitu ya kwenda kuwekelea. Si ndio? Na unaanza na kujiiba. Unajiiba, ukiiba, unaiba neiba, ukimaliza kwa neiba, kwa jirani, kwa watu wa kijiji, ukianza kijiji, taifa mzima. And that was what happened in my life. Nikajikuta nimemalizia hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wewe una fursa ya forum kama hii, mahali ambapo utapata nafasi ya kuzungumziwa. Si ndio? Kuna mtu ambaye hajaona daktari.
Kuna mtu? Hebu nione yule hajaona daktari. Oh, wote daktari muona wote. Wacha tuamini kana kwamba nyote mmeona. Yes, unaenda tu pale ni kupimwa pressure, sio kitu kingine. Najua watu wengi watakangi. Kuna laini moja ambayo hiyo huwa haikati. Nafikiria sio hiyo. Hawa wanapima damu, kujua pressure yako, kujua moyo wako unapigaje, na ni bure. Hautalipishwa chochote pale. Ama daktari kunalipisha. So wewe ukisikia unataka muone ili ujue vile ambavyo mwili wako na ulivyo, si ndio? Unajua unaweza jikata hapo kute kana kwamba kuna ile tunasema shut off, ujikute uko kwa barabara umezima. Na si kitu, ni mwili tu ulikuwa una shida kadogo ambako kakatatuliwa, ujikute umezima. So nia yetu ya program kama hii tunaposhare our real life stories na success stories ni sababu tungetaka kuona watu waki. Kabla sijakaribisha huyo mnenaji mwingine, ningependa kuna mtu mwingine ambaye kuna ushuhuda. Wacha Kaboni kuja, wacha nisikie Kaboni, Kaboni uka. Kuna siku Kaboni alikuja, oka oka ugeithie andũ aya. Muhũrĩre makofi Kaboni. Kuna siku Kaboni aliniambia, mimi sijamaliza lakini tumbako hiyo nilisema sana. Hiyo pia ni recovery. Hiyo ni safari. Kana no wacokereire. Mbere.
Mwathani agocwo.
Nimegũthikĩra kana.
Mwageithĩka? Ndirĩ na ũru. No kuma rĩrĩa ndambĩrĩria gũka programu ĩno rĩ, nĩ ndindaga ngĩra andũ ndahotire gũtiga mbakĩ. Ona ingĩona ĩitwo nĩ mũndũ ndirĩ ndetĩkĩra. Na andũ aya nĩ aira akwa.
Unasikia? Kuna siku Kaboni alikuja hapa akaniambia, ambia my brother, mimi nataka kwenda hapo. Hiyo ni ushindi peke yake. Na pesa wewe ukiwaambia watasikia. Na akasema hata sasa hivi ndio rudi rudi. Hata sasa hivi ikionekana ataenda. Always. Huyo bado anataka kwenda. Kwa hivyo huyo tujue ndio tutamshughulikia aende. Juu brother yake is willing, sister yake is willing. So nitaconnect na Lawrence wahakikishe hizo contact zimepatana. Maana sister yake hana shida, alimwambia aende kwa cyber angalie SHA, wao watalipa. So wao sio wako na shida. So nitakupatia Lawrence baadaye, mtaongea ili tuone kana kwamba umeenda. Utuachie watoto tutaangalia, si ndio? Angalia watoto tutawaangalia huku. Wewe uende kwanza ukae mahali utulie juu, wache mwambie na pia Lawrence atakuja kukuambia rehab sio jela, si ndio? Rehab si jela. Rehab, we always tell people, rehab is a home away from home. Ni nyumbani mbali na nyumbani. Mahali unaenda kukaa, kujisikiliza, kujirudia, kujiita kama mkutano peke yako, unatoka kuwa sawa, si ndio? Na Mungu atapata kukubariki. Kwa hivyo tutakaribisha Lawrence, then kwanza tukaribishie mgeni aongee, wewe wanajua tu wamepangana, then sasa achukue uongozi, si ndio? Atuambie, then tutakuja baadaye, tutakaribishiwa bishop na pastor. Unajua tuwezi enda kinyume na mafuta. Ndio mafuta hawezi enda kinyume. So sasa hawa naenda, hawa nina ruhusa ya kwenda kusimama kwa niaba yao, lakini ikifika kwa bishop, lazima pastor atakuja atamwalika na sote tunamjua pia, tupatia mawaidha kama baba na mchungaji, si ndio? Karibu Lawrence. Na kwanza sijui kama utazungumzia Lawrence, one thing tunakwambia we always keep people ambao wamepitia hali, si ndio? Si ni mtu ambaye huwa anatuambia alikuwa, na ningependa usiwe na haraka ya kutuambia, usiwe na haraka ya kutuambia ile gari ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unajua kuna watu wanaonaga watu wamekunywa magari, wengine wamekunywa mashamba. Atuambie pole pole, atupatie story yote, then arudi atuingize kwa kile ambacho amejiandaa kuambia leo. Si success story leo tunaongea. So karibu, karibishie mnena mgeni, tena atakurudishia.
Asante sana Pastor Frank. I think before niendelee, ningetaka kwanza kumkaribisha my colleague Nimuite my colleague because we work together with the institution that she is in. Atakuja kujiintroduce na kuna maswali mengi ambazo tunapatanga tukiwa kwa program, mambo ya withdrawals, but wacha akuja aseme yeye ni nani, anafanya nini na kwa nini amekuja kufika mahali kwa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Justa Kenywa. Asante sana Pastor Frank kwa sababu ya kuandaa hiki kikao pamoja na watumishi wengine wa Mungu. Mimi si mgeni kwa hii nyumba ya Bwana. Nilikuwa hapa tukiwa na program nyingine na MSF. Kuna wakati tulikuwa tunatumia room ziko hapa juu.